Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tulisikia tukio likiripotiwa kwa vyombo vya habari na mkuu wa shule cha NIT akithibitisha hili kwamba mwanafunzi anatambulika kwa jina Akwilini B. Akwilini alipatwa kupigwa risasi akiwa ndani ya gari akielekea kupeleka barua ya mafunzo kwa vitendo Bagamoyo. Sasa baada ya kupata taarifa hii, sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania, hii inatuhusu sisi moja kwa moja, na ituhusu sisi tu, inamhusu kila mtu. Inahusu wanafunzi wote Tanzania, inahusu wazazi wote Tanzania, inahusu wanasiasa wote Tanzania. Sasa sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania hatuwezi tukalikalia kimya swala hili, na ndio maana leo tupo hapa mbele kulizungumzia swala hili. Tunafahamu kwamba haya matukio yamekuwa yakishamiri sana Tanzania, hasa katika hichi kipindi. Yalikuwa yakishamiri haya matukio kwa wanasiasa, yalikuwa yakishamiri haya matukio kwa watu wengine, tulikuwa tukiyasikia haya matukio, lakini matukio haya tunayaona yanashuka chini mpaka kwa watu ambao hawana hatia, mpaka kwa wanafunzi, mpaka kwa mtu ambaye hayupo katika maandamano yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa sisi kama mtandao wa wanafunzi tunasemaje juu ya hili swala? Kwanza tunasema dhidi ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi juu ya kutumia nguvu pale ambapo hawatakiwi kutumia nguvu. Ukisoma sheria ya jeshi la polisi huduma saidizi sura ya 30, sura ya 330, 322 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002 kifungu cha 29 kinatoa njia ni mazingira gani ambayo jeshi la polisi wanatakiwa watumie nguvu. Kitendo kilichotokea tarehe 16, kitendo kile kulikuwa hamna namna jeshi la polisi litumie nguvu, lakini jeshi la polisi likatumia nguvu kwa kutumia silaha ya moto ambayo tumeangalia sisi wenyewe imeenda kumdhuru mwanafunzi, imeenda kumdhuru mwanafunzi ambaye alikuwa na ndoto, imeenda kumdhuru mtu ambaye alikuwa hana hatia. Jeshi la polisi lipo kuhakikisha kulinda haki za raia na Watanzania, lakini sasa hivi jeshi la polisi imebadilika, sio vile ambavyo tumekuwa tukitarajia. Sasa kitu gani ambacho tunakisema sisi mtandao wa wanafunzi? Tumekuwa tukiangalia kwanza matukio haya kuendelea kutokea mara kwa mara. Sasa kama leo mwanafunzi ambaye hana hatia anapaswa na tatizo hili, mimi kesho pia naweza nikawa sina hatia nikapatwa na tatizo hili. Huyu kesho anaweza asiwe na hatia akapatwa na tatizo hili. Sasa matumizi ya nguvu kwa jeshi la polisi, sisi mtandao wa wanafunzi kwa kushirikiana na taasisi zote na wanafunzi wote Tanzania tunasema sasa hivi basi. Tumeazimia kitu gani mtandao wa wanafunzi? Baada ya tukio hili kutokea, mtandao wa wanafunzi Tanzania tumesema hatuwezi kukaa kimya kwa kuandika kitu kukiweka mtandaoni tu. Lazima tuje tuongee mbele ya Watanzania, mbele ya viongozi, mbele ya jeshi la polisi, mbele yenu, wajue ni kitu gani ambacho tunataka kukisema sisi. Maazimio na msimamo wetu kama mtandao wa wanafunzi Tanzania ni upi? Namba moja, kwa sababu kumekuwa na ushamiri wa kutokea matatizo haya na watu kutekwa, watu kupotea, jeshi la polisi kutumia silaha ya moto bila kufuata sheria na maadili na taaluma yao. Tunasema kitu gani? Moja, tunataka hatua stahiki zichukuliwe kwa askari polisi wote waliohusika na tukio hili, kwa sababu askari polisi sasa hivi hawatumii maadili na taaluma ya kazi kama ambavyo wanaambiwa na sheria ambayo inaongoza jeshi la polisi hii 322. Wanaambiwa ni mazingira gani ya kutumia silaha ya moto. Lakini jana pale juzi kulikuwa hakuna mazingira ya polisi kutumia silaha ya moto kwa watu ambao hawana silaha, kwa watu ambao hawana kisu, kwa watu ambao hawana kitu chochote. Polisi imetumia silaha ya moto. Na baadaye tunasikia jeshi la polisi likisema ilikuwa ni katika kuwatawanya watu, kwamba leo hii risasi ipigwe juu, itoke juu iende itoboe gari, Impige mwanafunzi kichwani afe? Haiwezekani. Na kama risasi ilipigwa juu, vipi tulipata taarifa kuna watu wengine walipigwa risasi mguuni? Kwa hiyo hii inaashiria kwamba jeshi la polisi sasa hivi limekuwa likifanya kazi bila kufuata sheria yake, bila kufuata maadili, bila kufuata taaluma ya jeshi la polisi. Sasa hawa ni polisi baadhi ambao hawafuati sheria na maadili. Tunasema nini sisi mtandao wa wanafunzi? Tunasema tunamuomba IGP, tunamuomba wizara ya mambo ya ndani, Mheshimiwa Mwigulu, hawa polisi waliotenda tatizo hili, waliotenda tukio hili wachukulie hatua. Kama kweli polisi wanasimamia haki, kama kweli polisi wanasimamia usalama, kama kweli polisi wanasimamia sheria na maadili na taaluma ya kazi yao, tunataka hawa polisi waliofanya matendo haya wachukulie hatua mara moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.